Wanangu karibuni sana, mjisi mpo huru kabisa. Leo nataka tupige story na hii couple ya Harmonize na Kajala. Bro, siku inaanza ukiwa aje?
Siku inaanza nikiwa huru na mwenye furaha.
Ama kweli unaonekana mwenye tabasamu sana. Hivi kwanza vile shemeji asharudi unajihisi vipi?
Mwenzako I feel so good.
Yaani ni furaha kabisa, hata sisi mashabiki zako tupo na furaha kabisa. Yaani waliokucheka wanabaki kimya wazi, hawana la kusema, au sio?
Kwenye chuki cha wakonde,
Hivi tuseme ni kama walizaliwa ndo watuseme, au sio?
acheni machawa waongee, so wakiteleza mnawaita mafala.
Yaani washaa kusema sana, japo tuliache hilo. Upande mwingine tumeona unatumia nguvu mingi sana kumrudisha shemeji hapa. Tuseme yaani nyinyi Makonde mna mambo kabisa jamani. Yote tu kisa mapenzi jamani.
Ndo mara kipendacho binti wauni tunanunua,
Utakuwa unamaanisha nini? Yaani ulifanya hayo yote kisa tu arudi au labda kuna sababu nyingine?
ikifika mida ya miti asija kasumbua.
Basi kama ndo hivyo, mbona mabinti wapo Bongo wengi? Mbona iwe tu Kajala peke yake?
Na kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim.
Yaani mi nabisha kabisa kaka, kama ni swala tu la shepu, mbona wapo wengi hata wanaomzidi, au labda yupo na kitu tofauti na wengine hivi?
Ni mtu wa Mungu tena mlokole,
Freshi kabisa, yaani kama ni mtu wa Mungu hapo iko sawa, yaani mtoto kakamilika kabisa, au vipi wewe Macvoice?
Kenani amepata chombo.
Kubali brother, yaani ile ni pisi kali, mtoto kakamilika kabisa. Na tukirudi kwako Harmonize, naona shemeji ni kama kidogo kwa kuzidi umri hapo, sijui unalichukuliaje hivi?
ni umri nao ni namba tu.
Tuachane na hilo, japo kwa mitandao nimeona kuna hii scandal tunavaa sketi hivi, lengo lako ilikuwa nini brother?
Acha dunia ijue Muni amependa,
Cha masiara bana, sema sasa mahali unafikia unatudhalilisha sisi kama wanaume, ama hivyo unaiona sawa kweli?
kumdharau usiyemjua ni dhambi.
Nakubaliana na wewe blaza, yani hawakujui japo kidogo mwisho wa siku anakuona mshamba hivi, au vipi?
Acha wanione mshamba tu.
Hey bro, nadhani alichofanya bosi wako hivi ni sawa kweli?
Matambua binadamu, kila moja na mapungufu yake.
Japo hata kama kila binadamu yupo na mapungufu yake, huyu Konde kavuka mipaka kweli. We Macvoice ulimwona na hiyo sketi ya?
Mbona mimi sijui,
Yaani we muda wote upo tu nyuma, hakuna lenye unafahamu kabisa. John kuonyeshe yupo hapa hivi. Ndio huyo. Hivi umeamini kweli?
nahisi kama naota.
Reality brother, yani sio ndoto tena. Eti hivi wanangu hapo nyuma mnasema Konde anakaaje?
Superwoman.
Acheni dharau wanangu. Yaani mwenzio anazingua mnasema ana t-shirt superwoman. We Nasibu unasemaje? Ina maana Konde ashalogwa jameni. Hivi ni kweli Konde?
Hata ukienda kwa muganga kutambika jina langu, atakujibu nishazikwa.
Ah, makubwa wao jamani. Hii mambo na ushirikina hatari sana. Ila tuliache hilo. Hivi mbona kidogo ukaamua uvae sketi na sio trouser?
Yani najiona sipo huru,
Yaani hauwezi kuwa serious kabisa brother. Yaani kwa trouser unajihisi hauko huru. Ah, lakini tuliache tu hilo. Mambo yamekuwa mengi, niliona hadi ukamnunulia Kajala gari. Hivi zilikuwa ngapi kwanza?
yala wanene tu tena zote ni renji.
Unatisha kinyama blaza, japo nimeona maneno huko Insta wanasema hizi gari ni za mchongo.
Jichunge na peji za udaku yasemwayo ni ya uongo.
Sema wale wanafiki wanawaonea wivu tu, yani wanakesha kulisema penzi lenu vibaya.
Watasema mchana na usiku atalala.
Japo mi naona hili swala lako la kuvaa sketi ilikuwa ni kama kutafuta kiki hivi ya biashara katika muziki au vipi?
Ukiweza nachofanya hebu fanya tuone.
Sema unafika mbali sasa blaza, japo siko hapa kuleta ushindani, yani hebu tuachane na hilo kabisa. Na mapenzi yanazidi kuonekana inakuwa ya moto kabisa. Hatuwezi Zuchu, unasema aje hapo?
Penzi kalijaza ndindindi.
Kubaliana na wewe kabisa, yani mahaba yanazidi kuwa ya moto kabisa.
Na hivi we Harmonize, we mshikaji wangu, nataka kukupa mawaidha. Hebu njoo kidogo, karibia hapa, hebu sema.
Kusema sema kando hayo mambo ya kinafiki.
Bosi wewe, sasa haya mambo ya ndani inatakiwa niambie Harmonize peke yake na mke wake. Sasa wewe unataka kusikiza jameni? Hivi wewe Harmonize, hebu karibia. Sasa nakwambia kama sasa hivi mapenzi yako ya moto hivi, mpe na shemeji mimba. Hivi sasa atatulia kabisa. Hivi kwanza uko na mtoto?
Wale walosema mi mgumba waje kumwona mwanangu.
Ina maana tayari uko na mtoto. Hivi anaitwa nani?
Ni mwanangu Paula.
Paula yule ninayemjua ama?
Paula wa Kajala Masanja.
Ah, kumbe jamani yule mtoto wako. Hivi sasa naona kilichobaki tufunge na ndoa, alafu kabla ya ndoa mpe na mtoto mwingine, hapo anatulia kabisa, akuachi tena, au vipi?
Naamini siku itafika tumwite shehe na ubani, au tufunge ndoa kanisani.
Mimi naona tumuite na shehe tupige shughuli tumalize. Na siku unasemaje hapo?
Sina nakupa maua pelekee, usijiyatupa, naomba uyapokee.
Ndio hivyo, yani maua lazima niwafikishie, ndoa hapa tunapiga. Kilichobaki kikubwa yani zaidi hapa tuwaombee.
Na suna nitafunga usiku niwaombee, ape baraka Muumba, watoto wawaletee.
Ni kweli wanangu, hakika dua zenu zinahitajika katika hii safari. Na hivi kabla tumalize, we Harmonize una lipi la kusema?
Ndoa ni kama safari, tuombeane dua.
Wala usijali kaka, tuko pamoja katika hii safari. Kilichobaki wanangu, tuzidi kumuombea na dua. Mimi naondoka, tupatane kwenye harusi ndugu yangu. Na kabla tuende kwenye harusi, msubscribe hapa.